Hadi hapo baadhi ya wachezaji wenzetu ambao wamerejea na kuungana na sisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumetrain kwa pamoja na wenzetu ambao wamerejea. Kwa kweli tumepambana na tunaendelea kupambana katika maandalizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, technical bench yetu anaendelea kutuandaa vizuri hadi siku ya jana, na leo itakuwa siku ya mwisho ya maandalizi yetu. Naamini kila mchezaji yuko vizuri na tuna hali kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mamelodi, na sisi kama wachezaji tunachukulia kama motisha kubwa tukiweza kuvuka katika hatua hii, maana yake tunaendelea kujenga historia kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho.
Questions?
Habari za mchana Zawadi. Naitwa Salum kwa mara nyingine tena, natokea Channel 10 na Magic FM. Mwaka jana Yanga ilicheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa kiasi kubwa baadhi ya wachezaji bado wapo kwenye kikosi. Unafikiri kuna msaada gani kwenye uzoefu mlioupata mwaka jana kwenye hii hatua mliokuwepo na mnapostahili kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Kama ambavyo nimesema, nadhani umeona kwa takriban nusu ya wachezaji ambao tulikuwepo katika fainali iliyopita tumesalia katika timu ya sasa hivi, na hicho ndo kitu ambacho kimetusaidia kutoka kwenye shirikisho kuja kwenye klabu bingwa mpaka kufika hatua hii ambayo tumefikia. Kwa hiyo naamini tumechukua experience kubwa sana, na namuomba tu Mwenyezi Mungu hawa tuliokuwepo na nguvu tuliokuwepo nayo, basi naamini kwa namna ambavyo tunacheza kadri tulivyoanza kwenye hatua hii mpaka tulipofikia, naamini kuna jambo ambalo kiukweli kabisa linaweza likatimia kwa msimu huu kufika ile hatua ambayo tulimalizia msimu uliopita.
Habari Zawadi, mimi naitwa Maendaenda. Nitamani kujua kama wachezaji, kocha amesema atakosa wachezaji takribani watano, watatu wako injured, wengine wawili 50-50 wamewasili leo. Kwani nyinyi kama kikosi na kama timu, hili linaingiaje kwenye akili yenu mnapowakosa wachezaji muhimu kama Khalid Aucho au Yao Yao? Kwenu nyinyi hiyo yani inaingiaje kwenye akili yenu? Haiathiri kikosi chenu na saikolojia ya timu kwa ujumla?
Katika namna ya kimchezo, of course yes, ni key players ambao kwa asilimia kubwa wameperform kwa kiasi kikubwa na kuisaidia sana timu, na sisi kama wachezaji pia tunalifahamu hilo, lakini sisi ni majukumu yetu pia. Anapopata tatizo mchezaji mwenzako unaumia kwa kiasi.